Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, tunaendelea na Surat At-Tahrim, na jana tusimama katikati ya aya ya 3, aya yenye kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim wa idh asarra an-nabiyyu ila ba'dhi azwajihi haditha falamma nabba'at bihi wa adhharahu Allahu alayhi arrafa ba'dahu wa a'rada 'an ba'd falamma nabba'aha bihi qalat man anba'aka hadha qala nabba'ani al-'alimu al-khabir in tatuba ila Allahi faqad saghat qulubukuma wa in tadhahara alayhi fa inna Allaha huwa maulahu wa Jibrilu wa salihul mu'minin wal malaikatu ba'da dhalika dhahir. Na taban Sura At-Tahrim nasema ni sura ambayo inatupangia nidhamu ya usra Muhammadia, usra familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na namna gani hii Sura At-Tahrim ya kuharamisha, na asli ya neno tahrim kwa sababu aya ya mwanzo imeanza ya ayuha nabii lima tuharrim, kwa nini unajikhini na kujinyima, lakini sio kuharamisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam sio kuharamisha ilikuwa halali au kuhalalisha ilikuwa haramu abadan, na hali makemeo makali hapo kwa wale watu wanaofanya mchezo. Na sisi tunapenda kusema hii haramu, hii haramu. Haramu kwa hadithi gani? Kwa aya gani? Kwa nas gani umechukua ukaiharamisha jambo? Abadan. Kwa hivyo jambo lilotokezea kama tulivyoelezea mara chungu zima, haina haja kurejea tena. Sasa hivi aya 3 nasema wa idh asarra an-nabiyyu, pale nabii alipomwambia kwa siri, ila baadhi ya azwajihi, moja katika wakeze, baadhi ya wake zake, na makusudio hapa bila kutaja jina au kutaja mmoja, akasema baadhi ya azwaji, na baadhi inaanza moja mbili kuendelea juu, lakini si wote, kuanzia moja mpaka kasoro mmoja, wote kasoro mmoja, baadhi yao, yani moja baadhi yao, mbili, wawili, watatu, wanne. Kwa hivyo baadhi ya azwaji, na yote aya zinataka kuficha, acha kutoa siri zote kwa watu. Hata Mtume sasa sio kama arifu akampa siri, kamtolea siri kwa siri, kamwambia mkewe wa idh asarra nabiyu, naye Bibi Hafsa binti Umar Khattab, ila baadhi ya azwajihi haditha, baada ya kumwelezea mazungumzo haya alipomwambia mmoja wake zake jambo la siri, alafu yule bibi falamma nabaat bihi, basi alipolitangaza yule mke, nabaat mwanamke kalitaja hili, yeye kamwambia siri, usimwambie mtu, baina yangu mimi na wewe. Akaenda kalitangaza, kamtangazia nani? Kipenzi chake na msiri wake na yule ambaye anamwamini sana, Bibi Aisha. Bibi Aisha na Hafsa daima wako pamoja, na taban baada ya kumwambia falamma nabat, basi faa tena falamma, na hii faa inaonyesha haijachukua muda mrefu, mdomo unamwasha, nataka kusema sasa. Wapi Aisha apate fursa? Bi Aisha, njoo nikupashe, njoo nikwambie, nimetokezea kadha kadha kadha, nimemlaumu mume wangu, shauri bibi kalala na Bibi Maria chumbani kwangu, mimi nimeaga kwenda kwa wazee wangu, kumbe huku katumia chumba changu, nikamwambia hivyo, basi kasema basi nitajihini, sitomwingilia tena Bibi Maria. Kwa sababu nini? Kwa sababu kijakazi. Ndio kenda kaambia, usije kumwambia mtu, hii baina yangu mimi na wewe tu. Kenda katoa siri. Falamma nabaat bihi, basi baada ya muda mfupi tu akaelezea, akafichua ile siri kwa nani? Hajatajwa nani, bila shaka kwa Bibi Aisha. Sasa haya yamefika hadi kwamba lazima wahyi ushuke, wa adhharahu Allahu alayhi, na Mwenyezi Mungu akamletea habari zote yale yaliyotokezea baada ya kumpasha bibi Hafsa Nini kafanya Bibi Hafsa kwa kufichua siri yangu nilompa? Na hii kwenda kinyume na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kufanya khiana kwa Mtume sasa, kwa sababu Baitu Nubuwa, nyumba ya mitume, ni nyumba ambayo kuchukuliwa mifano. Kwa hivyo jambo dogo huwa kubwa kwao, jambo kubwa, jambo dogo linakuwa kubwa. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu anavyosema, hakuna jambo dogo katika nyumba ya mtume ikiwa utakwenda kumfanyia khiana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuna jambo dogo isipokuwa ni jambo kubwa. Na haya tunakuta katika nasaha aliyowapa Mwenyezi Mungu katika aya 30 ya Surat Al-Ahzab. Allah anaambia nini? Allah anaambia ya nisaa an-nabii, enyi wakeze mtume, man yati minkunna bifahishatin mubayyina, yeyote atakayefanya uchafu uliokuwa dhahir, minkunna, miongoni mwenu, yudhaaf laha aladhabu dhifain. Aya 30 Surat Al-Ahzab. Yudhaaf lahu aladhabu, atazidishiwa adhabu dhifaini, mara mbili. Kwa hivyo jambo baya adhabu double, dhifain. Wa kana dhalika ala Allahi yasira, jambo jepesi kwa Mwenyezi Mungu. Ina maana kwamba nyie lastunna ka ahadi min nisai, nyie si kama wanawake wengine tu, abadan, nyinyi tofauti, kwa sababu mshaingia katika nyumba ya utume, na ikiwa ni hivyo adhabu yake double na ujira wake pia ajira mara mbili mnapewa, na ajira pia mnapewa nini mara mbili, na ajr adhim. Fa inna Allah a'adda lilmuhsinati minkunna ajran adhima. Kwa hivyo ni dogo kwa nyumba yoyote nyingine, lakini kwa mtume sasa ni kubwa, kwa sababu itachukuliwa ni mfano kwa waumini wote mpaka siku ya Kiyama. Kwa hivyo lazima mifano hiyo mizuri, na jambo baya lote lazima itakuwa adhabu yake kali zaidi. Kwa hivyo falamma nabat bihi, alipotoa habari hizi, wa adhharahu Allahu alayhi, adhharahu Allah, Mwenyezi Mungu akamdhihirishia habari zote. Baada ya kuisha kumpasha habari Bibi Hafsa, Mwenyezi Mungu kamfichulia yote aliyosema, kamshushia wahi. Wa adhhara Allah alayhi arafa ba'dahu wa a'rada an ba'd. Baadaye alimjuvia sehemu na akaacha sehemu. Arafa ba'dahu wa a'rada, akazuia asiseme, an baadhi, yani yale yote aliyojuvia na Mwenyezi Mungu hajayatoa yote, kayajulisha baadhi. Na kuhusu aya hii kuna waliosema hivi kwamba baada ya kusherekewa wahi akajua kwamba huyu bibi kafanya khiana, Bibi Hafsa, akaja kwake akamwelezea baadhi. Arafa baadahu, arafa maana yake nini? Kumwarifu mtu kwa Kiswahili, kumpa mtu habari asiyejua habari lile. Taib, sasa tukichukua rai ya mwanzo, tutaeleza zote rai mbili. Rai ya mwanzo tukijua kwamba arafa baadhahu, ambayo ndio nilielezea jana, akamwelezea baadhi ya yale yaliyotokea, wewe umefanya kadha kadha kadha, wa aradha an baadhi, na kazuia mengine hajaeleza. Sasa ikiwa kamwelezea Bibi Hafsa akamfahamisha, mi baada ya kuondoka mkwenda kufanya hivi na hivi na hivi, akastaajabu, ilikuwaje? Kishapata habari yote niliyofanya vipi? Sasa najiuliza Bibi Hafsa. Kwa hivyo ikiwa maana hiyo arafa ba'dahu wa a'rada an ba'd, falamma nabba'aha bihi, baada kumwelezea habari hizi yeye, qalat, nachukua maana mwanzo, akasema man anba'aka hadha, nani aliyekwambia habari hizi? Bibi Hafsa anamuuliza nini? Anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukaeleza kwamba wakati ule anapashwa habari hizi, vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam kafahamu? Kasahau kwamba mtu huyu anashushwa wahi, kasahau kwamba mtu huyu kapelekwa kapaishwa mpaka mbingu saba na Sidratul Muntaha mpaka kenda kwa Mwenyezi Mungu, kasahau kwamba kila kitu anashushiwa Na Mwenyezi Mungu mambo, kwa sababu alimun hakim, mwenye kujua kila kitu, alimun khabir, mwenye kuwa na habari zote ya ndani kabisa anajua. Vipi atamuuliza Mtume, man ambaaka hadha, nani kakueleza haya? Lakini pale pale umekuja ubinadamu. Vipi? Kwa sababu kastaajabu Mtume sallallahu alayhi wasallam kajua, ndio akamjibu hapa, haya inawezekana. Qala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, nabaani al-alimul khabir, sio nabaani Allahu al-alim, mwenye kujua kila kitu, al-khabir, mwenye kujua bawatin al-umur, mambo ya ndani kabisa yaliyofichika najua. Tayeb, hai possibility ya mwanzo. Ama ya pili wanasema hivi kwamba baada ya kuisha Mwenyezi Mungu kumfunulia na kumwelezea yaliyotokezea, wa adhara Allahu alayhi arafa ba'dahu wa a'rada an ba'd. Arafa anasema sio kwamba kamweleza Bibi Hafsa aliyofanya yale, taban atamweleza, lakini hapa kipande hichi hakirudii kwa Bibi Hafsa tena. Arafa ba'dahu wa a'rada an ba'd. Kwanza hapa Mwenyezi Mungu hajataja nani almuarraf, nani aliyearifiwa. Almuarrif huwa Rasul sallallahu alaihi wasallam, mwenye kutoa habari hizi Mtume. Almuarraf nani hajataja, na habari yenyewe nini hajataja, katika kitmani siri, katika kuweka siri bado. Lakini sasa haya tuposhuka watu wakasoma, bila shaka watakujua nini kusudio hili, wanataka habari zake. Hapo inakuja kwamba baadhi ya maulama wamekwenda kwenye maana nini, wakasema kwamba arafa julasaihi, kawaambia wale wanaokaa na yeye akina Abubakar Siddiq na kina Uthman na kina Umar na kina watu wa karibu, Ali ibn Abi Talib, hawa watu ndio nini julasaihi, wanaokaa nao sana na kuwapa fikra na nini, kushauriana katika mambo ya kidunia ambayo mengineyo. Hapa ndio nasema hivyo. Kwa nini? Kwa sababu arafa kwa mtu ambaye asiyejua kitu ndio unamwambia mtu yeye mwenyewe ndio anachokifanya kile kitu, vipi itakuwa arafa kwa Bibi Hafsa? Kwa hivyo sio Hafsa aliambiwa mkewe, kwa sababu ndio na yeye angetaja adhharu kama adharataha wa adhhara laha au akhbaraha au si, lakini hapa arafa kumaarifu mtu kitu asichokijua. Kwa hivyo haiwezi kuwa kwamba haya yanamhusu baina Mtume sallallahu alaihi wasallam na Bibi Hafsa, isipokuwa Mtume na watu wengine wasiojua habari hizi, ambao watu wasiostahiki kuambiwa yote. Ndio kwa maana akaambiwa yale baadhi tu, kuna mambo mengine ya siri haambiwi, ilitokezea kadha kadha kwa juu juu, ndio kaja aradha ambapo. Kwa hivyo watu walikwenda kwenye rai hiyo wakasema kwamba Mtume, aya Mwenyezi Mungu mara nyingi Imamu Safadi anasema nini? Anasema kwamba la yastaqimu fi alquran an yakuna nini an yukarrira nafs almaana wa fi nafsi aluslub wala yudhifu ma'nan jadidan. Haiwi katika Qur'ani iwe ieleze neno lile lile na uslubu ile ile na mfumo ule ule bila kuongeza maana mpya. Hapa akasema kwamba nini? La, basi arafa mwingine asiyejua kama arifu, bimaana kwamba nini, nani wa kuambiwa? Wale wanaokaa nao. Na kaambia kwa nini basi? Kaambia kaambia ili iwe kwamba maneno haya yawe yametoka kutokana na mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndiye atakayesema vilivyo. Likai yakhudhuna alkhabar, ili wachukue habari min masdarihi, kutokana na kule mwenyewe hasa anayehusika, min fami rasul sallallahu alaihi wasallam, katika mdomo wake mwenyewe Mtume, kwa sababu ana uhakika itakuwa ya kweli bila kuongezwa kitu, bila kupunguzwa, na haya kuthibitisha kwamba ni kweli. Itaposhuka aya za Qur'ani ikaelezea kama hizo kuja, kila mmoja atakujua kitu gani, kwa nini kajiharamisha, kwa nini haya itakuwa Mtume sasa kishaambia, kwa sababu kama si hivyo Mtume kuwapasha watu wake wa karibu, wanasema alla tadhhab dhununa madhahiban, dhana dhana zitakwenda kila njia na kuongeza na kuawil na kutia chumvi na kila kitu. Kwa hivyo lazima iwe kwa aliyemwambia Si Hafsa hapa, lakini watu wengine. Kwa hivyo arafa ba'dahu wa arada an ba'd. Kwa hivyo maana zote mbili, kwamba moja akamwambia Bibi Hafsa, nani kakwambia? Na swala jingine pia, falamma nabaaha bihi, baada ya kumwambia, qalat man anbaaka hadha, nani aliyekuarifu hadha? Kwa sababu hoja ya mwanzo tumesema kwamba kasahau kwamba huyu anashushwa wahi, anamuuliza nani kakwambia. Hoja ya pili kwamba habari hii hakuna itakapotoka ila moja kwa Bibi Hafsa, Bibi Aisha ndiye nilimwambia siri hii, au itakuwa kwa Mwenyezi Mungu. Na kwa Bibi Aisha mustahili kukueleza, sidhani kama naweza kukueleza. Akantia katika warat, katika shida na taabu mimi. Ina maana hal Bibi Aisha alikwambia au Mwenyezi Mungu akushusha wahi? Ndio hapo. Kwa hivyo ziko rai mbili wenye kusema hapa. Halafu nabaaha bihi, akamweleza yote bitafasili wa adhara Allah ulimshia kwa, lakini yeye kaitaja kwa ufupi, naye alikwambia hajaja nabaa man ambaa annaba, habari kwa uzito, kwa ukamilifu. Ambaa kwa habari ya nini? Kampasha tu basi, juu juu tu habari basi. Tazama tofauti hapo, nabaa wa anbaa, na kila moja na maana yake. Subhanallah. Qalat man anbaaka hadha, hal itakuwa Bibi Aisha au umeshuka wahi? Ikawa jawabu ya Mtume saa salam, nabaani alalimu alkhabir. Nabaani, alinipa habari hizi, nabaani alalim, mwenye kujua kila kitu, alkhabir, mwenye kujua ya undani kabisa, bawatin alumur, yaliyofichika kabisa nayajua, ndiye aliniambia yeye. Mjue kwamba chochote kinachotendeka hapa, mara nyingine ujue kwamba yuko Mwenyezi Mungu atakayenieleza. Kwa hivyo tunapokuja habari kama hizi, Mtume saa salam anapokea wahi na anajua tu jambo lote katika kutengeneza na kurekebisha jambo katika familia ya Mtume saa salam lazima litajwe kwa uwazi, kwa sababu iwe darsa kwa kila Muislamu baadaye. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu anavyotaka kudhihirisha mambo na kuyaweka wazi kabisa kwa kila familia ya Kiislamu. Ndio halafu ikaja hapa habari ishakuja na Mwenyezi Mungu akampasha mtume wake, na Mtume saa sallam akaelezea yale yanastahili kuelezwa na kumwarifu Bibi Hafsa na pamoja na yule mwenye kusikiliza. Ilikuwa baada ya kusikia tu akamwambia, la, ulivyofanya makosa hivyo, na awe kama Bibi Aisha angelitaka kufanya jambo bila makosa, akamwambia la, sitaki kusikia hayo. Na akamwendea Mtume sasa akamwambia, tazama Bibi Hafsa na kadha sema kadha kadha. Ikawa pia pasingelihitaji wahi, mambo akaishia pale pale nyumbani. Basi nisamehe, basi nimekosa mimi kwa kufanya jambo hili kweli, lakini la, Mwenyezi Mungu anataka lifichuke, kwa sababu mambo kama haya yanaweza kutokea cases kama hizi katika familia nyingi za Kiislamu. Lazima wajue mambo kama haya, hata kwa mtume, si familia ya kiutume, yani nje ya binadamu, la, na binadamu ndani, wakezi walikuwa hali kama hizo, makosa wanafanya, na wala isingelikuja aya 28 mpaka 34 katika surati Ahzab, yani saa nabii, yani saa nabii, yote kuelekezwa. Hata imefuja hadi kwamba mkiwa mnataka muachwe, mnataka zina dunia na hayati na maisha ya dunia ya mazuri na mapambo yake, fataalaina umati'kunna wasarihkunna sarahan jamila, njoni nikupeni kitoka nyumba na nikuacheni mwache ulikuwa mwema, nendeni, hatakuwa na ugomvi, bali kila mmoja nitamwacha aende kwake. Halafu Mwenyezi Mungu atanipa wengine, sababu hapa tataja pia, wachie tu, tunaweza kukuozesha wengine, tutaelezea katika aya zijazo za mbele. Lakini ukitazama kwamba hata ujue kwamba hata wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakenda wakifanya muamara, conspiracy wanasema, collaboration, wakisaidiana wenyewe kwa wenyewe dhidi ya wengine au dhidi ya hata mume wao. Haya yametokezea na Mwenyezi Mungu anasamehe. Hata uslubu aliotaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, in tatuba ila Allah, kama mtatubu, haijaja jawabu faqad saghat qulubukuma.
Maneno mazito sana jamani haya. Intatuba, hajasema idha, intatuba, ndipo kama mtafanya jambo hili. Intatuba ila Allah, kama nyinyi wawili hamkutubia kwa Mwenyezi Mungu, faqad saghat qulubukuma, nyoyo zenu zilishaelekea huko. Hebu niambie huko wapi? Kwenye upande wa moto. Saghat mala, imemili upande huko wa uovu, na kwa hivyo uovu unapeleka kwenye moto. Jamani, kwa Mwenyezi Mungu jambo lolote lile lichukulie kama ndio inatosha sababu ya kumpeleka mtu motoni. Kama aya kama hizi, kauli yoyote ile yatosha kumpeleka mtu motoni, na kilma, neno lolote lile la yulqi alayhi bal, ikawa sababu ya kumpandisha juu min al-a'la al-iliyin fi janna. Subhanallah, huyu ndio Mwenyezi Mungu. Hakuna uhakika katika jambo lolote masala ya janna wa nar, ila rehma zake, na mtu atubie na arudi kwa Mola wake kwa wingi. Intatuba ila Allahi, nini sasa kama mtatubu kwa Mwenyezi Mungu, nini jawabu yake? Hajaja jawabu hapa, imekuja jambo jingine, kwa maana faqad saghat qulubukuma, nyoyo zenu zishapinda, zishaelekea mwelekeo mwingine, sio upande wa imani, upande wa motoni, ndio maana yake faqad saghat, faqad zaghat, na maana moja takriban zimemili katika dhulma na uovu na kwenda kuelekea motoni. Taib, swala hapa, intatuba, wametajwa wawili, iwe special kwa wao tu, na uslub kama walivyosema mufasirin, uslub tahbib wa lutf, jua kwa ni muataba lawama, lakini kuwapendesha nafanya hivyo. Taib, kuna maneno hapa yamepungua, na hii ndio uslubu ya Qur'an. Tazama mwenyewe, tumia akili yako, tazame kitu gani kilichopungua hapa. Mwenyezi Mungu kawacha maksudi, intatuba ila Allahi, kama mtatubu mategemeo iwe nini? Sio kwamba kwa maana nyoyo zenu zishamili upande ule wa pili, zishafanya uasi, sio? Kwa hivyo intatuba ila Allahi inaweza kwa maana nini? Ikiwa nyinyi kama hamtatubu kosa mlilolifanya, ina maana intatuba ila Allahi khairan lakum, asio khairan lakum, ni khairi kwenu nyinyi. Kwa nini? Faqad sakat qulubukum. Kwa hivyo unapachika mwenyewe kumalizia maana ya makusudio ya aya, kipande cha aya. Intatuba ila Allahi, kama mtatubu kwa Mwenyezi Mungu, yaghfir lakuma, au sio? Atakusameheni Mwenyezi Mungu. Intatuba ila Allah fahaqa lakum an tatuba bifi'likuma, fi'likuma, ni haki, ni wajibu kwenu nyinyi kutubu kwa kitendo chenu mlichokifanya. Hayo yote yanaweza kuwa ndio sababu, ndio nini maelezo yaliyokuja pale. Wewe kama wewe utafanya hivyo ukisita hivyo la ushakwenda kichwani mambo chungu zima, nini anaweza kufanya? Kwa hivyo intatuba ila Allahi, kwa hivyo mmefanya mambo ambayo yastaujibu tauba, mmefanya jambo ambayo inahitajia tauba, kwa sababu mmefanya mambo yanahitajia tauba, ndio maana yake, sio? Na yote maana inaweza kuwa ni maana hapo, na ndio maelekeo huko huko. Intatuba ila Allah, kwa sababu nyoyo zenu malat anil haq, imeelemea upande mwingine, sio haki. Faqad nini? Faqad saghat, faqad zaghat qulubukuma. Haya, kwa hivyo nyoyo zenu ziko katika hali hii, mko katika hali ya kuhitajia tauba kwa haraka. Nimetaja intatuba special kwa wawili, Bibi Hafsa na Aisha. Kwa hivyo ilivyo hiyo nini, intatuba ila Allahi faqad sagha qalbakuma, asio si wawili, almuthanna. Wanasema mara nyingi inapokuwa hali kama hii inakuwa lugha nzito kwa kuleta mfumo kama ule. Faqad sagha qalbakuma, natqi yake sab. Yuqalu, inasema nini katika lugha, katika nini, idha jaa tathniya, Wawili wawili wanapotajwa, intatuba ila Allah faqad sagha qalbaykuma, nzito kidogo katika ulimi. Kwa hivyo inapokuja uslubu ya tathnia katika mudhaf na mudhafu ilayhi, thaqulat alkalima, neno linakuwa zito. Kwa hivyo yarja ila nini? Ila aljam, inakwenda kwenye nini? Kwenye wingi. Unasema nimekupa vitabu viwili, laqad ataitukuma bikitabaikuma, nimekupeni vitabu vyenu viwili, nzito. Laqad ataitukuma bikitabaikuma, badala yake utasema nini? Laqad ataitukuma bikutubikum. Mara nyingi uslub kama inatumika katika lugha. Kwa nini kufanya hiyo lugha nyepesi? Ndio kaja faqad saghat qulubu, jamu imekuja maksudi hiyo ni nyoyo za watu wawili. Faqad saghat qulubukuma, faqad saghat, saghat qulubukuma. Kwa hivyo jitahidini kwa nini? Kwa tauba. Wa in tadhahara alayhi na kama mkisaidiana dhidi yake mtume, tadhahara alayhi, kama mtaendelea kusaidiana dhidi yake mtume, fa in tadhahara, na asli ya neno hapa tadhahara, tatadhahara, lakini kwa ufupi na uwepesi tadhahara. Na qiraa nyingine na nzito pia qiraa tadhahara, kubadilisha te kuitia kwenye dha imetiwa shadda. Wa in tadhahara alayhi, qiraa hiyo, lakini qiraa yetu sisi wa in tadhahara, mkiwa nyote wawili mnafanya mpango na kusaidiana, taazara tataawana alayhi, mnasaidiana dhidi yake, fa inna Allaha huwa maulahu, mjue kwamba Allah ndiye huwa maulahu, huwa nasiruhu wa muayiduhu, mwenye kumsaidia na kumnusuru na kumkinga na kumlinda na kufanya kila kitu. Fa inna Allaha huwa maulahu. Lakini aya haijasimama hapo. Wa Jibrilu wa salihul mu'minina wal malaikatu ba'da dhalika dhahir. Aina ngapi ya ile wanaotajwa hapa wa kumtetea mtume? Aya adhima, aya kubwa sana aya hii, aya nzito sana. Ikiwa nyinyi hamtotubu mkafanya mkasaidiana dhidi yake, mjue kwamba fa inna Allah huwa maulahu. Mambo yaliyotajwa hapa, Allah ni maulahu, ni mwenye kumsaidia na kumnusuru, na sio. Halafu akataja nini tena? Wa Jibrilu. Halafu akatajwa nani? Wasalihul mu'minin, wale qimma katika salah, walikuwa karibu naye akina Abubakar na Umar na Uthman, wale wa karibu wa imani hali ya juu. Alafu jua hapo wal malaikatu baada dhalika, na malaika baada hapo dhahir imetuka, fa intadhahara, katumia dhahir, na kule wa adhharahu kamfichulia, tadhahara kusaidiana, hao wote dhahir. Na dhahiri inaingia katika nini? Katika zote, ikiwa mudhakkar, muannath, muthanna, jam', mufrad, yote dhahir, huwa dhahir, huma dhahir, hum dhahir, hunna, yote yanakuja huwa wa hiya, zote zinaingia dhahir moja hutumika kwa sio zote. Wal malaikatu ba'da dhalika. Hapa lau ingelikuja wal malaikatu fawqa dhalika dhahir, jua hayo ni uslubu nzuri zaidi ya kutumia, lakini haijatumika, si adabu kwamba ije juu ya Mwenyezi Mungu fawqa dhalika, na Mwenyezi Mungu katajwa mwanzo. Kwa hivyo baada dhalika, baada yote haya, baadaye kuja pia malaika dhahir. Jambo jingine la kutazama hapa kwamba ametaja salihul mu'minina kabla malaika. Hal kwa sababu salihul mu'minina bora kuliko malaika? Hata malaika wataja mwisho, au ihtiraman li salihul mu'minina wakatajwa, au kwamba hii imetajwa kwa mpangilio lakini si kwa sababu huu bora au nini. La hapo jambo jingine, fantadhara fa inna Allah huwa maulahu, Allah maulahu, wa Jibril maulahu, nani wa salihul mu'minina maulahu, wal malaikatu pia ndo dhahir. Basi hawa maulahu wote wangeelekea pamoja pale, fa inna Allah huwa maulahu wa Jibril wa salihul mu'minin. Hal Mwenyezi Mungu hatoshi kwa maulahu na kumnusuru peke yake? Inatosha. Hili jeshi kubwa hili, jeshi jarra, jeshi kubwa hili lilotumika hapa.
Anasema hakuna aya yenye kuonesha ukubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na namna gani mapenzi ya kila kiumbe ukiwacha Allah peke yake, namna gani anavyomnusuru na wote basi wako pamoja naye. Nyi wakeze mnafanya vichimbi vyenu. Hii aya kubwa sana. Aya, subhanallah. Hata Al-Baidhawi anasema nini? Allama Al-Baidhawi anasema Allahu maulahu, haiwezi tena kukatia na wengine kuwa maulahu pamoja na Allah. Allah yache peke yake maulahu, hao wengine wapitafutie sifa nyingine. Wa Jibrilu, taib, wa Jibrilu qarinuhu, qarinu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, daima yuko naye akimletea wahi, sio? Wa salihul mu'minun, wa salihul mu'minina atba'uhu wa musaiduhu, wenye kuwasaidia na wenye kuwalinda na nini, sasa wa salihul mu'minun wal malaikatu ba'da dhalika, ndio dhahiri, ndio atakaye nini, atakaye dhahiri bi maana nini, watasaidia katika jambo hili kumtetea. Kwa hivyo kila mmoja mpe yake, iache maulahu peke yake Allah. Au akasema maulahu moja, maana ni makosa kabisa, watu wanaikimbia kusema hivyo. Fa inna Allahu maulahu wa Jibril wa salihul mu'minin wal malaikatu ba'da dhalik, wote hao katia kama ni maulahu, yani wanashirikiana Mwenyezi Mungu na viumbe vyake. La, iache maulahu peke yake. Hii Jibril tafutie kitu cha kusema. Wa Jibril wa salihul mu'minin wal malaikatu ba'da dhalika, watatu watie pamoja si mbaya. Baada dhalika hawa watatu dhahir, wanamsaidia, wanamlinda. Kwa hivyo hawa tumie neno dhahir kwa hawa watatu, Jibril, salihul mu'minin, malaika. Mpo hapo eh? Kuna mengi ya kuchambua hapa, ili nini mtu asije akakosea katika haki ya Allah. Haki ya Allah iache peke yake, na hiyo ndio kila mmoja katika kufasiri. Kwanza tumsafishe Allah, tumtakase, wa inna Allahu wa maulahu, na anatosha. Lakini kila mmoja na hamu ya kufanya kama anavyotaka kufanya Allah kwa kumtetea mtume wake. Imefahamika hapo eh? Kwa hivyo ndio inakuja nini tena? Inakuja tena wa Jibrilu wa salihul mu'minin wal malaikatu ba'da dhalika dhahir. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.